Dakika 8 na sekunde 0.12. Amesema kwamba alikuwa katika hali nzuri ya kushiriki mashindano hayo na alitarajia kuvunja rekodi ya dunia. Timu ya Manchester United inakutana na timu ya FC Copenhagen usiku huu katika robo fainali ya ligi ya Europa. Timu hizo mbili zinarejea uwanjani katika michuano ambayo itafanyika nchini Ujerumani kwa kuchezwa mchezo mmoja tu badala ya mfumo wa michezo miwili ya nyumbani na ugenini kufuatia janga la COVID-19. Kocha wa United Ole Gunnar Solskjaer anataka kutumia mchezo huo kujihakikishia nafasi yake akiwa na klabu hiyo kama kocha mkuu, kwani matokeo ambayo hayatafurahisha yanaweza kuhatarisha kibarua chake. Wakati huo huo, timu ya Inter Milan ilifanya mazoezi yake katika uwanja wa Dusseldorf, Ujerumani Jumapili kabla ya mchezo wake wa robo fainali ya ligi ya Europa dhidi ya timu ya Bayer Leverkusen ya Ujerumani. Mshambuliaji wa Argentina Lautaro Martinez alianguka katika hali ya kushangaza wakati mazoezi ya timu hiyo yakiendelea, lakini aliendelea na timu baadaye baada ya kuamka na kujikuta yuko katika hali njema licha ya kutojulikana kilichomsibu. Inter inaendelea kupambana ili kupata kikombe cha mashindano makubwa na kuondoa ukame huo wa miaka 9. Hakuna klabu ya Italia iliyoshinda kombe hilo linaloandaliwa na shirikisho la mpira Ulaya UEFA toka mwaka 1999. Katika mashindano hayo hapo kesho, Wolverhampton itapambana na Sevilla huku Shakhtar Donetsk ikipambana na FC Basel. Wachezaji wawili wa timu ya Atletico Madrid waliokuwa wakitarajia kusafiri kwenda Ureno kwa ajili ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa Ulaya wamekutwa na maambukizi ya virusi vya korona. Ni tukio la kwanza kuhusisha virusi vya korona kwa klabu inayoshiriki hatua za mwisho za kombe hilo kubwa kwa vilabu mabingwa wa Ulaya. Michezo ya mwisho itaanza mjini Lisbon siku ya Jumatano, yakifanyika chini ya kanuni kali za afya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona ili kusimamisha kumalizika michuano hiyo. Nusu fainali na fainali itakayopigwa Agosti 23 pia itafanyika mjini Lisbon. Hakuna klabu nyingine inayoshiriki nusu fainali iliyoripoti kuwa na maambukizi ya korona kwa wachezaji wake katika siku za hivi karibuni. Na Diego Maradona ambaye anaifundisha timu ya Gimnasia de la Plata ameshauriwa kutofika mazoezini katika wiki 3 za mwanzo ikiwa ni kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Timu hiyo ya ligi kuu ya Argentina itarejea mazoezini wiki hii. Hata hivyo, wachezaji wake 17 walikutwa na maambukizi hayo baada ya kufanyiwa vipimo na shirikisho la vilabu vya ligi kuu. Maradona ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 59 amekuwa akikabiliana na matatizo mengi ya kiafya toka aliposimama kucheza soka hapo mwaka 1997. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.